Haleluya. Haleluya. Muongezee tena Bwana makofi na vigelegele. Amen. Nimefurahi kuwepo hapa kwa mara ya kwanza kabisa tangu mama yetu mpendwa atutoke. Najua kanisa zima wanafahamu au mnafahamu vile ambavyo tulikuwa tumeishi na mama. Alikuwa ni zaidi ya mama kwetu, ametulea kwenye huduma Anset ni Anset kwa sababu ya kanisa la Mlima wa Moto, kwa sababu ya mama pia. Hatukuwa na kitu kingine kikubwa cha kufanya zaidi, tuliona tuimbe wimbo huku tukiwa tumeshirikiana na waimbaji wengine. Hakuna mwimbaji ambaye hapa Tanzania hajapita kwenye mikono ya mama, kwa sababu hujaja kuimba hapa, kituo chake kimekusaidia kufikisha nyimbo sehemu ambayo inayohusika. Kwa hiyo waimbaji wote, kwa hiyo tulihamasishana wale ambao wako tayari, tukafanya nyimbo. Wasafi nadhani yuko njiani, amechelewa kidogo, lakini na yuko njiani anakuja hapa. Kwa hiyo Vondo yupo hapa na wengine wote wanaweza kuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli mama ametusaidia haswa kwenye Mega Mkate. Ni matamasha ambayo alitutoa sisi. Ukisikia Hondo Mathias, nani kama mama? Ni nani kama mama? Niambie, oh, nieleze. Oh. So tutamkumbuka mama milele, ametutoa mbali sana. Hili ni grupu linaitwa Tanzania Blessing Voice. Tulikutana hapa, tulikuwa pamoja, tumeungana pamoja kwa sababu ya mama, lakini tunaamini tutaendelea kuwa pamoja na tunatamani sana mkawa walezi wetu kwa ajili ya kutusapoti. Tuna kila mwimbaji hapa na mwimbaji binafsi, Moses Mkoko, Witness, kuna kina Jessica na wengine hawajafika hapa. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu. Wimbo huu mkaupokee. Amen. Amen.
Sifiwe kanisa. Kanisa, pole pole sana, bado tuko kwenye kipindi hiki cha machozi, lakini tujitie nguvu. Ni kipindi kigumu sana tunapitia, lakini tujitie nguvu. Poleni sana kanisa zima, na asante waimbaji. Kama maneno yanavyosema kwamba tuonane, kumbe kuna kuonana. Wenye imani na tumaini moja, walio ndani ya Kristo Yesu, kuna kuonana tena. Basi tujitie nguvu, tumshike Kristo, tusimame na Kristo, tutembee na Kristo, basi kutakuwako na kundi moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya matumaini kwamba hatutapotea na wala njia tuliyoifuata haitatupoteza, kwa sababu njia hiyo ni Kristo Yesu mwenyewe aliyesema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hata